Majina ni Simeon Mkala almaarufu Sizo, ni naibu katibu wa Mwatate United. Mwatate United ni klabu ambayo ni ya community, iko registered na Ministry of Social Service Labor Protection Mwatate. Ni klabu ambayo ilikuwa na officials ambao walidhaminiwa na club ikiongozwa na chairman ambao ni marehemu kwa sasa, alikuwa akiitwa James Okoyo Mandela. Ni klabu ambayo imekuwa ikipata pia ufadhili kutoka kwa Taita Estate kwa muda mrefu, lakini kulikuwa na shida ya uendeshaji ambao ulikuwa hauko sawa, ufujaji wa pesa, basi mwekezaji akajiondoa, na katika hali hiyo ilipatia klabu misukosuko, na kupitia waziri wa michezo, Waziri Shedrack Mtungi, ikabidi kufanywe kikao cha dharura. Katika hicho kikao kamati mpya ikachaguliwa ikiongozwa na Suleiman Mwabindo, mdogo wake ambao ni Mr. Murila, secretary ambao ni Basil Mwakulomba na sisi wengine tukachaguliwa. Tukaanza safari ya kuleta mabadiliko katika timu na mwekezaji akarudi tena akaleta kima cha milioni 3 ambao tulikitumia mpaka msimu ukaisha wa 2023-2022. Wakati tunajiandaa katika msimu mpya wa 2023-2024 financial year ya Federation, tukagundua kwamba aliyekuwa mwenyekiti wa awali ambao ni James Okoyo alikuwa ameuza nafasi yetu katika njia ya ulaghai gushi kwa klabu ambayo inaitwa Dimba Patriots, kusema kwamba anatafuta ufadhili klabu ile iweze kuchukua Mwatate United. Basi tukaenda Federation Nairobi, tukakaa na CEO Barry Otieno ambaye aliyekuwa kabla hajajiuzulu, na tukafanya kesi, lakini haikuwa haki. Ikabidi tukaweza kuappeal, tukalipa kima cha 100,000 kwa Federation na tukaanzisha kesi ili appeals committee waweze kutusikiza, lakini hawakuweza kutusikiza na maamuzi waliotoa ya Leagues and Competition kupitia Doreen Nabwire walisema kwamba njia iliyofanyika ya Mwatate United kuchukuliwa na Dimba ilikuwa ni sawa kulingana na wao. Sisi tuka appeal kwao, kwa appeals committee kwamba waweze kutusikiza na waweze kuturegeshea klabu yetu katika NSL. Tuliwakumbusha sheria za federation zinasema kesi inasikizwa kwa mwezi mmoja, 30 days. Kuanzia mwezi wa 9 mwaka uliopita hadi Disemba tulikuwa tujapata majibu, na tulikumbusha federation zaidi ya mara 6. Basi ikabidi tutafute njia mbadala ya kupata haki. Tukaenda kwa Sports Tribunal SDT, wakasikiza kesi yetu, na Februari mwaka huu tukaweza kupata maamuzi ya koti kwamba Mwatate United iweze kurejeshwa kwa ligi, tuweze kupatiwa portal, na njia iliyotumika na Dimba Patriots kuchukua Mwatate United nafasi yao katika NSL ilikuwa si njia ya sawa kulingana na sheria za mpira za nchi hii. La kushangaza, kuna members ambao wakiongozwa na Willy Mkubwa na Beatrice Matunda waliweza kufanya njia ya gushi ya ulaghai kutengeneza kumbukumbu ambazo zinasema kwamba Dimba wamekaa na Mwatate United na wakaamua kwamba iregeshwe kwa ligi. Hiyo njia ilikuwa haiko sawa, tukaweza kuripoti polisi kwamba wametumia forgery na kwamba wamegushi kumbukumbu, na tukapeleka kesi pale Wundanyi katika Magistrate Court. Magistrate Court ikasikiza kesi ile, ikasema haina jurisdiction, ikaregesha kesi katika SDT. Tunashukuru kupitia lawyer wetu Ken Ochieng, kesi ilisikizwa na juzi kesi ikaamuliwa kwamba tarehe 21, no, tarehe 22 ikaamuliwa kwamba Dimba Patriots, Doreen Naseka wa Leagues and Committee wa Federation na kina James Okoyo wamepigwa faini ya 200,000 kila mmoja, na wamepatiwa juma la wiki moja waweze kulipa, bila hivyo watafungwa 90 days ambao ni miezi 3. Federation pia imepatiwa mpaka tarehe 5 ya mwezi ujao ambao tutarudi kotini kwenda kuhakikisha kwamba Mwatate United imeregeshwa kwenye ligi, Mwatate United imepatiwa portal na faini zimelipwa. Langu kwanza ni kushukuru lawyer wetu Ken Ochieng ambaye amekuwa nasi katika kesi hii kuanzia last year mpaka hivi sasa tumeweza kupata ushindi. Nishukuru pia shukrani za dhati kwa patron wetu ambaye ni His Excellency Andrew Mwadime wa Kujaa, ameweza kutushika mkono governor.
Nishukuru pia waziri wa sports ambaye ni Shedrack Mtungi, ameweza kuwa very supportive. Niregeshe shukrani zangu za dhati pia kwa sponsor wetu ambaye ni Taita Estate, ambaye awali alikuwa ametupatia sponsorship ya 12.5 million. Tulipeleka budget aka approve, na alikuwa tayari yuko mbioni kutafutia hata sponsors wengine zaidi. Nimshukuru na yeye amekuwa very supportive, alituambia kwamba kesi ikiisha ataregesha ufadhili. Niregeshe shukrani zangu za dhati kwa officials wote wa Mwatate United ambao hawakuchoka usiku na mchana kuzunguka Mombasa kwenda Nairobi kwenda Wundanyi kutafuta haki ya mwananchi wa Taita Taveta. Pia niregeshe shukrani zangu za dhati kwa wale mafans wote wa Mwatate United ambao wamekuwa very supportive na wale ambao sijawataja, all stakeholders wa mpira ambao wamekuwa wakihusika kutujulia hali na kutupa moyo katika safari hii. Pia shukrani za dhati kwa media fraternity ambao wamekuwa wakipeperusha habari zetu, wakifuatilizia na kujuza wananchi wa Kenya nzima kwa jumla kuhusu matukio ya kesi ya Mwatate United. Way forward, jana tumezungumza na CEO Patrick Korir akiwa Egypt kwa ziara ya CAF. Tuliweza kumwandikia barua officially kumweleza kwamba aweze kuturuhusu tuweze kurejea kwa ligi, tuweze kupatiwa portal ya Mwatate United na pia atupatie muda wa kuwa compliant na CAF regulations za mpira. Langu pia ni kusema kwamba tumeomba kwamba tuweze kupatiwa slot yetu ya kupiga kura kama timu ambayo iko NSL. Na timu imekaa chini imemchagua vice chair ambaye ni Rachel Murila, ataweza kwenda Nairobi kupiga kura za election. Na lengine la kuongezea pia tumeweza kufungua wazi kwamba Mwatate United inapokea maoni, Mwatate United inaangalia wachezaji especially local players. Langu ni kuwahimiza hivi sasa, hii ni nafasi imejitokeza wazi, wale wako na talent na vipaji ambao wanajua wanaweza kuwa mahiri kucheza NSL, mlango uko wazi, tutaweza kutangaza wakati wa kufanya recruitment utakuwa uwanjani wazi, wajitokeze na wasife moyo, waje kwa wingi waweze kupata nafasi. Pia tunatatafuta coach wa kucoach hii klabu, manake tulifanyiwa hila mingi na madhambi mingi. Timba Patriots waliweza kuvuruga portal yetu ya NSL, wakaweza kutoa wachezaji wetu wote. Kwa hivyo hivi sasa tuna wachezaji ni wale ambao tunawajua, lakini kwenye system hawako. So ni kuomba tu kwa unyenyekevu kwamba federation waweze kufuata matakwa ya koti, waweze kutupatia portal tusajili wachezaji na timu yetu iregee uwanjani.
Kwa majina ni Gamaliel Mwawasi Mwarabu, mimi ndio CEO wa hii club. Kusema kweli, tumeng'ang'ana kuanzia mwaka uliopita mpaka saizi tukaweza kushinda hii kesi, na ningependa kushukuru wote ambao wameweza kutufadhili, kwanza kuanzia Taita Estate wamekuwa na sisi na hata sasa bado wako na sisi. Kuna wafadhili wengine ambao wako chini chini, na tutazidi kuongea na wao, na tunaomba washirika wote wa Mwatate United wawe wakuje tukae pamoja na tuweze kutengeza hii Mwatate United kwa sasa.
Mimi kwa majina ninaitwa Zachel Murila, mimi ndio vice chairman wa Mwatate United. Langu ni kushukuru mahakama kwa kutupatia haki. Ya pili, huu ushindi ni ushindi wa kaunti ya Taita Taveta kwa ujumla. Mlango uko wazi kwa mashabiki, kwa stakeholders wote walete maoni wa kuweza kuinua hii klabu yetu ya Mwatate United iweze kupanda hadi tufike Premier League. Asanteni sana.
Kwa majina ni Basil Mwakulomba, mimi ndio secretary wa hii timu ya Mwatate United. Mengi yamesemwa, langu nitahimiza kwa wachezaji, especially wachezaji wetu wa hapa Taita Taveta. Tutatangaza siku zetu za trials. Ningeomba vijana wajitokeze, maanake sisi hii timu ni ya uwazi, hakuna kitu cha kuficha ama nini. So tutaweka trials, ningeomba vijana wajitokeze kwa wingi, waonekane na viongozi, waonekane na mashabiki, waonekane na technical bench yetu ambayo tutaitengeneza.
Kwa majina naitwa Michael Kombe. Mimi ni mchezaji na nilikuwa mchezaji wa Mwatate United, na mimi mwenyewe binafsi niko na raha, timu imerudi, ni wakati tena kuonyesha kipaji.
Na pia wachezaji wenzangu wenye walikuwa pia wanatamani kuchezea hii club lakini ndoto zao zikasambaratika, lakini hatimaye klabu imerudi. Nafaa sasa wachezaji wajitokeze kwa wingi tu, wapiganie nafasi kukuza vipaji, na ningependa pia county government yenyewe isaidie pakubwa sana kutengeneza viwanja ambazo zitakuwa standard ili talents zionekane kwa urahisi, si kwa viwanja zenye zinakuwa na mazingira ambayo ni mabaya. Hiyo ningependa zaidi, yani itiliwe mkazo. Kitu yenye ilifanyika, wachezaji tuliingia kwa matimu zingine ku keep fit. Kuna wengine tu walienda kwa hizo club za NSL, na wengine wako DV2, na wengine pia waliingia kwa club za hapa hapa nini mtaani tu.
So maisha yamekuwaje katika hali hiyo ya kwamba sasa kulisambaratishwa hiyo timu yenu?
Kiukweli ilikuwa pigo kwa wachezaji wenye walikuwa wamekaa, ilikuwa pigo kubwa sana kwa sababu ilikuwa tumetegemea hii ni kama ajira, alafu ghafla mfereji umekata. Maisha yalikuwa magumu sana kwa sababu Mwatate United ilikuwa kati ya club NSL wenye ilikuwa inalipa vizuri.
Kwa majina ni Rafael Kindio na pia ni shabiki wa Mwatate United kwa muda mrefu, na kwa leo hapa nimekuja pia kwa niaba ya Mheshimiwa Patricia ambaye ni sports chair pale kwa County Assembly ya Taita Taveta, na hata hapo awali amekuwaga among the officials wa Mwatate United mpaka alipopata hii nafasi ya kuwa mheshimiwa pale bungeni, ndio akarelinquish the position ya treasurer kwa sababu asingeweza wakilisha Mwatate United peke yake, na huku amepewa wadhifa wa sports chairperson pale assembly, so ikabidi arelinquish the position so that akuwe wa timu zote za Taita Taveta.
Labda hizo unaweza useme hiyo kumwandikia barua, maybe response yake ilikuwa vipi? Na kulingana na nini sasa ni mziki, so how are you going to integrate them back to the NSL given the Na kulingana na hiyo timetable kwa NSL,
Na kwa katika hii swala lote la Mwatate United ameshukuru sana viongozi waliojitolea wakiongozwa na kina Bwana Mwabindo na kina Zachel na kina Gamaliel, amewapongeza sana na anasema ako pamoja na wao katika hii safari ambayo imeanza.
umekuwa umecheza game less, how will you
Kwa hivyo anawashukuru sana na support yake fully 100% ako na nyinyi. Asante. Tumepitia kipindi kigumu haswa haswa Taita Taveta.
Hali imekuwa
Unajua ilikuwa kama weekend kuna game Wundanyi, unakuta watoto wa Mwatate wanapenda Wundanyi kuangalia hiyo game ya Mwatate United because pia ilizorotesha pia uchumi wa Wundanyi na Mwatate vile vile, maanake kuna timu zilikuwa zinatoka mbali zinakuja kulala huku wanakula huku, so tayari pia kulikuwa kunapata kipato huku Mwatate na Wundanyi, lakini baada ya huo muda wote walipokuwa hawachezi, hiyo uchumi ulienda chini, so imekuwa ni effect kwa
Tena tueleze kuhusiana na masuala ya technicalities kwamba are you in the fixture? Kuna structure yenu kuhusiana na masuala ya do you have any active players so far and how are you going to integrate back to the
Okay, one, naweza sema sasa hivi hatuna
economic ya Taita Taveta na pia kwa mashabiki walikosa kujifurahisha kwenda kuona mpira pale Wundanyi.
Mimi ndio nilienda Nairobi
So tunashukuru kwa koti zetu na tunaomba FKF
sawa.
Wakati tunaanza ligi na hii msukosuko,
wazingatie hili swala.
Kwenda mbele, unatoa wito gani kwa mashabiki wenzako?
wakati
Kwa mashabiki wenzangu ni kwamba Mwatate United imerudi and it's back, na ningeomba tushikane kwa pamoja tuweze kusupport timu za nyumbani.
United, na hii portal waliweza kupata Hii portal ilikoroga most of the players ambao tumekuwa nao waliondolewa kwa Kwa the moment mpaka sasa hivi hatuna players Mwatate United, but tutatangaza once kwa sababu jana tumeandikia CEO, acting CEO Patrick Murila barua kumweleza maamuzi ya court na kumwomba kwamba turuhusu tupate portal
It was so unfortunate wakati mwingine Mwatate United ikiwa anacheza pale Wundanyi, utaenda unatakuta wenyeji wa Taita Taveta wana support timu ya kukuja na sisi tuko nyumbani. So ningeomba let us shun away ya kusupport timu za mbali na zetu za nyumbani ziko, na tuwapatie full support in any form ambayo mtu anaweza peana support kwa timu za nyumbani, let us support them.
Sawa, uko
Thank you.
ili tuweze kupata
Asante.
vizuri sana.
fitness.
Ni furaha kubwa kwamba tumekuwa na msukosuko na kesi ya Mwatate United FC ambayo ilikuwa NSL, lakini Mungu ametusaidia tumeweza kupata ushindi wa koti, na ningependa tu nitoe hii brief statement ya Mwatate United ili watu waweze kujua ile safari tulikuwa nayo. Kwanza niseme kwamba Mwatate United ni timu ambayo is a community club na ilisajiliwa na Ministry of Labor Social Service Protection hapa Mwatate na iko na kamati na ilipatiwa wadhifa ya official kuendesha klabu hii ikiongozwa na mwenyekiti ambaye alikuwa ni James Okoyo na wale wengine, lakini kwa muda kumekuwa na uendeshaji ambao ulikuwa hauko sawa kulingana na sponsor wetu ambao ni Taita Estate. Ikatulazimu basi intervention ya waziri wa sports Mtungi, wao wakiwa ambao pia ni sponsors, kuweza kuintervene kwa sababu sponsor alikuwa amejiondoa. Kukaitishwa mkutano wa ghafla, watu wakaketi last year mwezi wa 4, na kwa huo mkutano kulitokezea mapendekezo kwamba bodi mpya iweze kuchaguliwa ili iweze kuendesha Mwatate United. Bodi mpya ilichaguliwa ikiongozwa na mwenyekiti ambaye ni Suleiman Mwabindo na vice wake ni Rachel Murila na wale wengine, secretary akiwa ni Basil Mwakulomba.
Basi wakapatiwa wadhifa na sponsor akajiregesha na kima cha milioni 3. Uendeshaji umekuwa mzuri mpaka msimu ukaisha, na mfadhili alifurahi kwa sababu hata kuna mabakishi ya hela ambayo alibaki kima cha nusu milioni. Hili lilikuwa ni jambo la kushangaza kwa sponsor kwa sababu haijawahi fanyika kwa zaidi ya miaka 6. Wakati tunajitayarisha kwa msimu mpya, hapo ndo tulipata kwamba kiongozi ambaye alikuwepo Mandela ambaye ni James Okoyo alikuwa ameenda Nairobi na akatafuta klabu ambayo inaitwa Dimba Patriots, wakaweza kuchukua nafasi yetu katika NSL. Tukapeleka malalamishi kwa Leagues and Competition ikiongozwa na Doreen Nabwire. La kushangaza ni kuwa Appeals Committee walikaa na wakaamrisha kwamba ile nafasi yetu haipo tena, wao wanamtambua James Okoyo. Sisi tukafanya vile sheria ya Federation Act inasema lazima kwamba ukiwa na kesi uapili. Tukaapili kwa Federation, tukalipa kima cha 100,000. Ilikuwa ni mwezi wa 9 mwaka uliopita 2023. Na kushangaza mpaka hivi sasa tunapotoa hii press conference, appeal committee ya Federation haijaikaa. Sheria inasema wako na siku 30 za kukaa wafanye maamuzi. Tulivyoona kwamba haki yetu inanyanyaswa, tukaenda SDT baada ya kukumbusha Federation karibu mara 6. Disemba tukaenda SDT ambayo ni Sports Tribunal kwenda kutafuta haki. SDT wakatulisikiza, tukaanzisha kesi na nashukuru Mwenyezi Mungu, mwezi wa pili mwaka huu tukaweza kupata ushindi kwamba Mwatate United regeshwe kwa ligi, batiwe portal. Lakini kwa sababu kulikuwa na njama fiche ya Dimba Patriots na wale ambao ni federation na wale officials ambao walikuwa wametolewa wakiongozwa na kina Willy Mkubwa na Beatrice Matunda, walikaa wakagushi kumbukumbu za mkutano kwamba Mwatate United imeamua Dick Arudo ambayo ni CEO wa Dimba Patriots achaguliwe kuwa mwenyekiti wa Mwatate United. Tuliripoti hiyo polisi, tuko na OB, tukaenda mahakamani Wundanyi Law Courts kuripoti na kuanzisha kesi ya contempt of court kwamba Federation na Dimba Patriots hawajafuata yale maamuzi ya koti. Koti ikatusikiza na ikasema kwamba haina jurisdiction ya kusikiza hiyo kesi. Kaamua kesi iregeshwe SDT. Tukaenda SDT na kupitia lawyer wetu ambao ni Ken Ochieng, tukaendelea na ile kesi. Katikati ya kesi, Willy Mkubwa na Beatrice Matunda wakaomba kuwa enjoined kwa hii kesi. Koti ikawaruhusu, tukafanya kesi, lakini kwa sababu watu wanasema haki haipotei, juzi tukashinda kesi, wakapatiwa fine ya 200,000 kila mmoja, ambaye ni Doreen Nabwire, Leagues and Competition, Dimba Patriots kupitia CEO wao ambaye ni Naftal Aseka, kupitia chairman wao ambaye ni Dika Rudo and others, wamepatiwa faini ya 200,000 kila mmoja walipe ndani ya juma moja. Koti imeamrisha kwamba kufikia tarehe 5 mwezi ujao, mwezi wa 11, itatuita mahakama saa 8:30. Kwanza kufuatilizia kama faini hizi zimelipwa, pili kufuatilizia kama Mwatate United imeregeshwa kwa portal na Mwatate United imeregeshwa kwa fixture. Langu kwanza ni kushukuru kwa lawyer wetu ambaye ni Ken Ochieng Were ambaye ametusaidia kwenye kesi hii mpaka tumeweza kupata ushindi. Pili, ningetoa kutoa shukrani za dhati kwa mheshimiwa wetu His Excellency patron wetu Andrew Mwadime, governor, ambaye ametushika mkono katika kesi hii. Pili, ningependa kushukuru pia waziri wetu wa sports, Waziri Shedrack Mutungi, ambaye pia barua zake na kutusupport kusema kwamba hii is a community club. Na kushukuru pia mwisho alipigiwa simu na SDT kutoa uhakika kwamba hii club is a community club na kwamba tumepata dhuluma. La pili pia ni kushukuru Taita Estate ambao hawa ni sponsors wetu.
Wamekuwa na sisi, wamekuwa na imani, na natumai ule ufadhili wetu ambao ni wa 12.5 million utaendelea. Pia ningependa kutoa shukrani zetu kwa all stakeholders na officials wa klabu hii. Wamekuwa supportive, hawajavunjika moyo kutushikilia kwenda Nairobi, kusafiri, kuvunja muda wao mpaka tukaweza kupata ushindi huu. Pia ningependa kurejesha shukrani zangu za dhati kwa mafans wetu wa Mwatate United na Taita Taveta at large. Wamejitokeza kusimama na sisi na kutembea na sisi mpaka tumepata ushindi huu. Way forward ya klabu hii, jana tumeweza kuwasiliana na CEO, acting CEO wa Federation ambaye ni Patrick Korir. Tumemwandikia barua kwamba waweze kutekeleza yale mambo koti imeamrisha. Pili, waweze kutupatia muda wa kufuata yale matakwa ya club license ili tuweze kurejea katika ligi kulingana na sheria za CAF. Tatu, pia watupatie muda wa kuwa na players kwa sababu Dimba Patriots waliweza kukoroga portal yetu, wakaweza kung'oa wachezaji wetu wote. Kwa hivyo hivi sasa tunavyoongea wachezaji wetu katika portal ya Mwatate United hawako. Pili, pia watupatie muda ili tuweze kutafuta coach, tuweze kuassemble team ili tuweze kurejea katika NSL. Langu pia ni kuomba kwamba mafans, huu ndo wakati ambao hatufai kuwa na malumbano. Huu ndo wakati ambao Taita community inafaa tuwe kuja pamoja ili tuweze kuendelea, klabu iweze kusonga mbele. Kwa hayo machache, Mungu awabariki, asanteni.
Vice Secretary amesema Dimba Patriots walipopewa hiyo portal yetu walitoa wachezaji wetu wote na kama walifanya kutupa wachezaji kwa vilabu vingine, kwa sababu wachezaji walipoenda kwa hiyo klabu hawakulast, walikaa tu kwa muda wakatolewa. Na cha kushangaza zaidi, Dimba Patriots walisema wenyewe ni Mwatate United, hata mchezaji hata mmoja Dimba Patriots haikuweza kumsajili kwa klabu yao. So hivi sasa hii FKF inafahamu ya kwamba portal ya Mwatate United haina mchezaji hata mmoja. Kwa hivyo kutenda tu haki, tuna imani ya kwamba FKF watatupatia muda ya kufanya usajili na usajili utakuwa wa wazi. Kwanza tutaangalia wachezaji wa Taita kutoka Taita Taveta kulingana na katiba ya klabu. Kuna percentage ambayo wachezaji lazima watoke Taita, alafu ndio tuangalie region zingine.
Tutafanya mabadiliko kidogo. Ex-players wale watakuwa wazuri, wakufunzi wetu wataangalia kama watarudi ama nini. Pia nidhamu tutaangalia kama wana nidhamu ya kutosha, kama watafuatilia maneno ambayo klabu yetu inataka, itabidi tuwawachilie waende, alafu wale wazuri tutawachukua.
Pengine kujibu kwa ufasaha, Mwatate United ni klabu ambayo ni ya community. Tungependa kwamba wale ambao wako na moyo na wale ambao wanaweza jitolea, klabu iko na upana mrefu na iko huru. Tunaalika kila mtu akuje on board ili tuweze kutembea pamoja. Kwa hivyo Mwatate United haijafungia mtu nje. Watu wote, stakeholders wote wanaalikwa kuleta ideas tofauti, maanake klabu wakati inapata mapendekezo tofauti ndio njia moja ya klabu kukua. Shukrani.